La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Usikum wa nafsi almuqassara awalan bitaqwallahi azza wa jal wa luzumi ta'atihi faqad faza almuttaqun. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ibadallah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunamhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema yake mbalimbali juu yetu. Baada ya kumshukuru na kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na usia nafsi yangu ambaye naamini iko na upungufu hali ya kutosha, na yenu pia kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili ya muda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akinijalia, tutakumbushana kawaida siku ya Ijumaa mada tofauti ambayo naona na pia naamini ya kwamba itakuwa kwa manufaa yenu na yangu pia. Maudhui ya khutba yangu leo tunazungumzia kuhusu maudhui ambayo inaitwa tala'i dain, uzito wa deni. Kuchukua deni kwa watu iko na uzito, kuna mzigo, ni pia ni mzigo kubwa sana juu ya mtu, kisha pia ni uzito na pia ni upavu kwa kila mtu ambaye anachukua, anakopesha, anachukua deni kwa watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi ambaye imepokewa na imesahihishwa na Imam Albani, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tukhifu anfusakum ba'da amniha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema msiogope nafsi zenu baada ya kuwa mmejiamini, msikuwe na hofu, msikuwe mnaogopa kwa watu baada ya kuwa mmejiamini nafsi yenu. Qalu wama dhaka ya Rasul Allah, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamemuuliza wakasema, ni nini hiyo ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume amesema msiogope nafsi zenu baada ya kuwa mmejiamini. Na masahaba wameuliza ni nini hiyo ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na Mtume akajibu akasema, qala ad-dain, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni deni, kwa sababu kabla ya kuchukua deni kwa mtu uko na amani ya kutosha, lakini wakati umeanza kuchukua deni kwa mwenzako utakuwa na hofu, hutakuwa na amani, kwa sababu kila mara ambao mnakutana na huyu mtu unaogopa akuulize mtalipa lini deni yangu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tukhifu anfusakum ba'da amniha. Qalu wama dhaka ya Rasul Allah? Qala ad-dain. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hivyo pia mara kwa mara Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asimpee haja ya kuchukua deni kwa watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampatie hifadhi ya deni, akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan walajzi walkasal walbukhli waljubn wa tala'i ad-dayn wa ghalabati ar-rijal. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ewe Mola wangu najikinga kwako. Allahumma inni a'udhu bik, ewe Mola wangu najikinga kwako, min alhammi walhuzn, kutokana na wasiwasi na huzuni, walajzi walkasal, kutokana na unyonge na uvivu, walbukhli waljubn, kutokana na ubakhili na woga, Wa tala'i ad-daini wa ghalabati ar-rijal, wa tala'i ad-daini, mzigo wa deni, pia najikinga kwako kutokana na mzigo wa deni, na pia wa ghalabati ar-rijal, kulemewa kwa watu, kulemewa na watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasoma hiyo dua mara kwa mara akiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba Mwenyezi Mungu ajikinge naye kutokana na hizo zote, haswa katika maudhui yetu kulingana na mzigo wa deni, kwa sababu ya uzito wa deni na pia ni ukali. Lakini kwa hii maisha ambayo tunaishi imekuwa kitu ya kawaida, mtu kuchukua deni imekuwa kitu ya kawaida, hata akitaka mambo ya lesha, mambo ya kustarehesha nafsi zake, imekuwa kitu rahisi kuchukua deni kwa mtu. Pia Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yad'u fi salatihi fayaqul, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba dua katika sala yake akisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma inni a'udhu bik min al-ma'thami wal maghram, ewe Mola wangu najikinga kwako kutokana na ma'tham, kutokana na madhambi, na pia wal maghram, kutokana na deni. Akiwa ndani ya sala Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba hiyo dua, anasema Allahumma, akisema Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal maghram, ewe Mola wangu najikinga kutokana na dhambi na pia kutokana na deni. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameulizwa na mtu mmoja, faqala rajulun ma akthara ma tasta'idhu min al-maghrami ya Rasul Allah, ay min ad-dain. Mtu mmoja anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema ni mara ngapi ewe Mtume unajikinga kutokana na deni? Ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma akthara ma tasta'idhu min al-maghrami ya Rasul Allah, mara ngapi ewe Mtume unajikinga kutokana na deni katika sala yako? Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema mara nyingi, na akajibu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sababu gani Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akinge na yeye kutokana na kuchukua deni na mzigo wa deni. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ar-rajula idha gharim haddatha fakadhab, mtu anapokuwa na deni husema na kusema uongo kwa ajili hiyo, kwa sababu ya kuchukua deni. Umemuuliza unalipa deni yangu lini? Unasema kesho. Kesho ukifika unazima simu, mtu akikupiga simu huwezi mtikia. Na hizo zote Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mtu anapochukua deni husema na kusema uongo. Inna ar-rajula idha gharima haddatha fakadhab wa wa'ada fa akhlaf, pia huyu mtu huweka na huchukua ahadi kwa mwenzake na kisha kuivunja hiyo ahadi. Ayuha almu'min, innaka lan tazala kariman sadiqan muhtaraman mukarraman ma dumta ghaniyan amma fi aidi nnas, siku zote ewe mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuwa mtu mkarimu, utakuwa mtu anayeheshimiwa na watu, watu watakuheshimu, watakupatia heshima hali ya juu, mradi tu ujitegemee nafsi yako na utafute nafsi riziki yako, ujitegemee kwa kile kilicho mikononi mwa watu, uwe mbali na kilicho kwa mkononi ya watu. Lidhalika wasadaqa man qal, yule amesema ukweli, man ihtajta ilayhi hunnat ilayhi, ikiwa unahitaji mtu utakuwa umedhalilisha nafsi yako. Man ihtajta ilayhi, ukiwa unahitaji mtu akusaidie katika maisha yako, hunnat ilayhi, umekosa heshima kwake. Ayuha almu'minun, wala tansa an atula ay atwala anna atwala ayatin fil Qur'an hiya ayatu ad-dain, usisahau kuwa aya ndefu zaidi ndani ya Qur'ani ni aya ambayo inazungumzia kuhusu mzigo wa deni na vile tutaandikiana kuhusu deni.
Imamu Saadi rahimahullahu rahmatan wasi'a, ambaye ametafsiri, ni mojawapo wale ambao wameandika tafsiri. Imamu Saadi rahimahullah anasema waqad ishtamalat ayatu ad-dayn ala ahkamin adhima jalilati almanfaati walmiqdar. Anasema aya ya deni ina hukumu nyingi, hukumu kubwa na nyingi ndani yake, jalilatul manfaati walmiqdar, zenye manufaa na thamani ndani yake. Miongoni mwao ni amri ya kuandika mikataba, agreement yote kuhusu madeni. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya haja ya kuandika. Tunahitaji kuandika kwa sababu bila hivyo makosa itatokea, tunasahau, tutakuwa na migogoro na ugomvi itatokea kati yetu. Lidhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha ndani ya Suratul Baqara ile aya ndefu ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuandike kuhusu mambo za deni, kwa sababu unaweza sahau bila kuandika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia hii amana ambayo ni nafsi yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza chukua anytime kwako. Kwa ajili hiyo lazima uandike kila siku, kabla hujalala lazima uandike, lazima uwe na kitabu ya kuhakikisha umeandika madeni zako zote. Lidhalika ayuha almu'min ta'ajjal fi sadadi dainika walau kana dainan qalila, fanya haraka kulipa deni yako, kulipa deni lako hata kama ni dogo. Mtu mwingine anasema mimi sidaiwi deni, pia anasema nadaiwa 10,000 tu. 10,000 ni pesa nyingi, lazima ulipe hiyo pesa. Kulipa deni lako lazima tufanye haraka, hata ni dogo. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwakumbusha masahaba zake. Fi yawmin qama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yudhakkiru ashabahu. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwakumbusha masahaba zake, kisha mtu mmoja akasimama na kusema, ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, amesema faqala ya Rasulullah araait in qutiltu fi sabilillah tukaffiru anni khatayai. Amemuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, unaonaje nikiuawa katika njia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi sabilillah, nikiuawa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je, tukaffiru anni khatayai, dhambi zangu zitasamehewa kweli? Na akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faqala na'am, amesema ndiyo. In qutilta fi sabilillah, mkiuliwa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atasamehe dhambi zako. Wa anta sabirun muhtasib, na hali wewe ni mwenye subra. Muqbilun ghaira muhtasib, muqbilun ghaira mudbir. Muhtasib, mkitafuta malipo kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muqbilun ghaira mudbir, na msonge mbele wala hamrudi nyuma. Illa dain, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema atasamehewa dhambi yako zote ukiuliwa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa umefanya hiyo kwa nia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukitafuta malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa unasonga mbele wala urudi nyuma, dhambi yako utasamehewa. Illa dain, isipokuwa uko na deni. Ukidaiwa deni lakini dhambi yako hatasamehewa. Fa inna Jibril alayhi salam qala li dhalik, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema Jibril aliniambia hivyo, Malaku Jibril aliniambia hivyo. Ayuha almu'min, yawm alqiyama la dukhula laka liljanna wala fidaa lak hatta tusaddida huquqa ghuramaik, siku ya Kiyama hamtaingia peponi wala hamtakombolewa mpaka mkamilishe kumlipa wala ambao wanakudai. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa amesalisha sala ya alfajiri, Mtume sallallahu alayhi wasallam salla al-fajr bi ashabihi faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasali sala ya alfajiri pamoja na masahaba zake. Faqala ha huna min bani fulanin ahad. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameuliza swali masahaba zake baada ya kukamilisha sala, ameuliza je, ha huna min bani fulana ahad? Ameuliza je, kuna mtu yoyote hapa kutoka kwa banu fulani, kwa kabila fulani, kuna mtu yoyote ambaye ametoka kutoka hiyo kabila? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza masahaba zake na amerudia hiyo mara, aliuliza mara tatu, marratain, aliuliza mara mbili. Qalaha marratain, ha huna min bani fulanin ahad, kuna mtu yoyote ametoka kutoka kabila fulani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza masahaba zake mara mbili. Faqala rajulun ana ya Rasul Allah, kuna mtu amesimama na akasema mimi ndo nimetoka hiyo kabila ambayo unauliza ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, faqala inna sahibakum mahbusun anil jannati bidaini, mwenzako anaebushwa kuingia peponi kwa sababu ya deni lake, kwa sababu anadaiwa deni. Amesema kuna mwenzako ambaye umetoka kabila yako ambaye anaebushwa kuingia peponi kwa sababu gani? Kwa sababu anadaiwa deni, kwa sababu ya deni lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ukitaka mkomboe, fa in shi'tum fafdu, ukimtaka mlipishe huyo mtu, wa in shi'tum faaslimu, na ukipenda msalimishe. Na hii hadithi inatuonyesha kwamba tahdid liman yatahawanuna wa yukdhibuna wala yufun, ni onyo wala ambao hawajali kuhusu deni lao, wanaosema uongo na wasiotimiza ahadi yao. Ni onyo kwako, ni tahdid. Ayuha al-akhu al-mudin, tadhakkar fadla man ahsana ilayk, ewe ndugu mwenye deni, kumbuka neema ya aliyekutendea mema. Ulikuwa na shida, kuna mtu umeenda kwake amekutendea mema. Tadhakkar fadla man ahsana ilaik, kumbuka yule amekutendea mema. Wa aqradak, yule ambaye amekupatia pesa, kumbuka neema hiyo. Yule ambaye amekukopesha pesa, je, ukiwa unakumbuka, ukienda kwa mtu ukiwa na haja na shida, ukienda kwa mwenzako unaanza kumwongelesha, unampatia sifa nzuri, sifa nzuri zote. Wewe ni mtu mzuri, mkarimu, yule ambaye anamsaidia watu kila wakati, maneno mazuri. Ukumbuke hiyo. Ulipokuja kwake ukiwa na wasiwasi, pia ulikuwa na wasiwasi na huzuni kwa sababu ya haja uko naye, ukimwambia haja zako, ukimlalamikia, ukimwambia haja zako kuhusu hali yako, umeanza kumwombea dua mbele yake, na pia umeahidi akikupatia hiyo pesa unalipa on time, malipo ya haraka. Na pia umeanza kumshuhudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi billahi tallah, ikifika siku fulani nitakulipia hiyo deni. Lakini baada ya kumchukua kwake utasahau, na pia umeamua hutalipa kwake. Lidhalika ayuha almu'min, fahal ittaqaita Allah fi, je, umemwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wajtahadda fi dhalik, umetia bidii ya kuhakikisha utalipa hiyo deni. Fakun min alladhina yufuna biahdi llah wala yanquduna almithaq, uwe miongoni mwa wala wanaotimiza ahadi yao ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala usivunje ahadi. Watu wengi imekuwa kawaida kwetu kuchukua deni kwa mtu, amekwambia utalipa deni langu siku fulani, ikifika hiyo siku unaanza kuzima simu yako. Akikupiga simu pia unamwekea line busy huko, kwa sababu unajua imefika time ya kulipa hiyo deni. Ayuha almu'min, binadamu anaweza kosea. Kama umekosea kwamba Time ambayo umeelewana, hukupata hiyo nafasi, hukupata hiyo pesa kulipa kwake. I'tadir lahu ani at-ta'khir, omba msamaha kwake, mwambia tumefikiana ya kwamba nitakulipa siku hii fulani, lakini sina pesa, tafadhali unisamehe na unipatie time nyingi ya kulipa hiyo deni. I'tadhir lahu ani at-ta'khir wa ajib ala ittisalati, na pia itikia wito wake. Akikupiga simu receive his call. Bona unasema unamwekea line busy ama unafanya line yako divert kwa mtu mwingine. Wa ajib ala ittisalati, itikia wito wake ayuha almu'min. Wa a'tihi ma tayassar, na pia umpatie ile ambayo unaweza. Mwambia ndugu yangu, mimi naweza 5,000 kwa kila mwezi, 10,000 kwa kila mwezi. Mbona unamdanganya mwenzako hali umeenda kwake ukiwa na wasiwasi na huzuni, ukiwa umebadilisha uso yako ya kuonyesha uko na njaa, uko na hali ngumu kwako, kisha akikusaidia mnaanza kumlenga yeye. Hiyo ni tabia mbaya zaidi ayuha almu'min. Wa iyyaka wa niyata as-su'i wal khida', na pia tunakuonya usikuwe na nia mbaya, wal khida', usikuwe unamdanganya mwenzako. Mtume sallallahu alayhi wasallam wasafa min hadha alhal faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza mtu fulani katika hali hii, yule ambaye anamdanganya mwenzake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema waman iddana daynan wa huwa yanwi alla yuaddiyahu ila sahibihi fahuwa sariq. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mwenye kukopa pesa kwa mwenzako kwa nia ya kutolipa, umechukua pesa kwa mwenzako, umekopeshwa pesa, umemwomba mwenzako akupatia pesa, kisha baada ya kupata hiyo pesa umekuwa na nia hutalipa kwake hiyo pesa, lazima nimzungushe kila wakati. Hii ndio hali ambayo unafanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema waman iddana daynan fahuwa yanwi alla yuaddiyahu ila sahibihi fahuwa sariq, mwenye kukopa pesa kwa mwenzake kwa nia ya kutolipa mwenye hiyo pesa, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema fahuwa sariq, huyu mtu ni mwizi, lazima mtafute. Kama unamdaia pesa mtu fulani, anakudaia pesa na umekubaliana kwa wakati ambao lazima mlipe pesa yake, na wanazungusha kwake, ujue kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema si kauli yangu, wa anta sariq, wewe ni mwizi, lazima urudishe pesa ya watu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikimalizia hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man akhadha amwala an-nas yuridu adaaha adda Allahu anhu, mwenye kuchukua pesa kwa watu kwa nia ya kuzilipa hiyo pesa. Umechukua pesa kwa mwenzako kwa sababu tuko na haja kila wakati, huwezi tegemea nafsi yako kila wakati, unaweza kuwa na emergencies, unaenda kwako mwenzako. Mwenye kuchukua pesa za watu kwa nia ya kuzilipa hiyo pesa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa kwa niaba yake. Umechukua pesa kwa mwenzako na nia yako ni kulipa hiyo pesa, ujue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa hiyo pesa kwa niaba yako. Inamaanisha nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakurahisisha njia ya kulipa hiyo pesa. Waman akhadha yuridu itlafaha, na yule ambaye anachukua pesa kwa nia ya kutolipa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazivucha kwa niaba yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata kupatia nafasi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata kupatia, hata kusaidia kumlipa hiyo pesa, kwa sababu nia yako ya kwanza umeamua utaki kulipa hiyo pesa, unachukua kwake, lakini unataka kuzungusha mwenzako. Hiyo ya kwamba ujue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia atakuwa atazivucha kwa niaba yako. Ayuha almu'minun, imekuwa rahisi siku hizi kuchukua pesa kwa mtu, lakini kulipa ni mzigo. Watu wengi wale ambao wamehudhuria sala ya leo pia tukimuuliza wenza wengi wamebadilisha namba yao kwa ajili ya kutolipa pesa kwa mwenzake. Malalamishi inakuja kwetu kila wakati, mwenzangu nimemkopesha pesa mpaka saa hii hajanilipia pesa yangu, na hiyo ya kwamba itakuzuia pia kuingia peponi. Ayuha almu'min, watu wengi deni imekuwa rahisi kitu kuchukua deni. Mtu anaanza kwenda umra hana pesa, anachukua pesa, anawauliza mwenzake nikopeshe pesa, Huna uwezo wa kwenda umra, bona unaenda kwako kwa mwenzako kuchukua pesa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwekea mzigo kwako. Lazima tumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana.